Tano ya kombe la Cleo Malala zimeratibiwa kufanyika hii leo katika uga wa Mumias Complex ulioko katika kaunti ya Kakamega, huku mshindi akitarajiwa kutuzwa shilingi milioni 3 kwenye mashindano hayo.
This is our fifth edition, and this year we decided to make it bigger in that we've now involved all the constituencies and counties in Western Province that gave us 38 teams, and then 10 visiting teams from other counties. We started way back. A total of 1,300 teams have participated. And now here in Mumias, we brought in a total of 48 teams.
Timu zimekuwa karibu 1300 kutoka pale chini. Tumefikia level ya round of 16 saa hii ambapo tumekuwa na timu zimecheza asubuhi. Mechi hizi aim yake kubwa imekuwa to nurture talent, tulete wachezaji wote pamoja, tuwapatie nafasi hasa wakati wa holiday kama hizi hapa Mumias. Tumejaribu kucurb zile situations za crime zi reduce, ndio watu wakuje pamoja na talanta zao zikuzwe.
Scouting for players has got only one objective, looking for raw talent that can be tapped, of which we are doing today. Since the tournament started, we are tapping those talents for the purpose of developing them and then giving it exposure.
For the first time, courtesy of our patron Cleo Malala, who has been championing for the unity of the Mulembe Nation, you realize that he's using sports to bring together these counties so that moving forward, Mulembe Nation can be a united front, speak one language, even for matters of politics and posterity.
Na mtazamaji, ni wakati wa mapumziko.